Kuanzia 2002, Mheshimiwa Spika, mpaka leo Musalia Mudavadi hajawahi support mtu mara mbili. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ukitaka kujua Musalia Mudavadi ni nani, Mheshimiwa Spika, Spika.
Order, order.
Protect the honorable member.
Mheshimiwa Spika, huyo huyo Musalia Mudavadi hajawahi kuwa chini ya chama mara mbili. Akikuwa kwa hii chama anaruka kwa hiyo chama anaenda kwa nyingine.
Order, order, member. Huwezi mislead the floor. Musalia Mudavadi aliingia ndani ya serikali 1989.
Nimesema kuanzia 2002. Mheshimiwa Spika, nikiongea yangu mimi
Why is it that unaruka tu? Kwa sababu point yako ni hii, Musalia Mudavadi hajai support mtu mara mbili. Na ameunga Moi.
Mheshimiwa Spika,
Ameunga Raila mara mbili.
Musalia Mudavadi kuzaliwa kwake kwa siasa amezaliwa 1989 na mwenye kumzaa kwa siasa ilikuwa Moi.
Huyo mwizi. Hiyo ni ringi sio.
Mheshimiwa Spika, wakati Moi alitoka kwa siasa, Musalia Mudavadi alibaki akijisimamisha mwenyewe. Sasa Musalia mwenye ni mwenyewe kuanzia 2002 hajawahi support mtu mara mbili.
Are you sure?
Haja support mtu mara mbili kuanzia 2002.
2007 Musalia Mudavadi alisupport nani?
Mheshimiwa Spika,
Order, order, give. Is it mfululizo ama mara mbili tu?
mara mbili mfululizo.
Is it, unajua ukisema
Mheshimiwa Spika, 2002, Mheshimiwa Spika, Musalia Mudavadi alisupport Uhuru Muigai Kenyatta.
Yes.
2007 akasupport Raila Odinga. 2013 akajisimamisha mwenyewe. 2017 akajisimamisha bado mwenyewe.
No, aliunga Raila Amolo Odinga. Aliunga Raila Amolo Odinga.
Hakuna tatizo. Mheshimiwa Spika,
Spika, mweke kando upatie mtu ambaye ako na
Order, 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 order. Kim anakuanga na information kuliko Kim is among watu wenye wako na information kwa hii bunge.
Ua.
haya, Mheshimiwa Spika, huyu huyu Musalia ametoka kwa barabara kukejeli wale watu wanasema wataiba kura.
Ngarehoa.
Mheshimiwa Spika, unaona watu wote wenye wana support broad based government wana uhakika mbili. Raila yuko kwa broad based government na Ruto lazima aibe kura. Hawana uhakika ingine. Hata hao wabunge wenye unasikia wakiongelea mambo ya kuiba kura ni watu watatu. Na ukumbuke Mheshimiwa Spika, wawili ni wasemaji wa William Ruto, Oscar Sudi na Kamket. Huyu madam kwetu kwa jamii yetu nasema ukiiba na mwanamke unaomba tu wakati ya kukufa, kwa sababu hii wakati ingine yote atawahi toboa siri. Huyu Mheshimiwa Spika, huyu madam mwenye alisema mambo ya kuiba kura alisema tu kabla wakati haijafika. Tatizo ni hii mambo inajileta ya kimungu. Ametahadharisha wale wengine kwamba kuna wizi wa kura. Unaona William Ruto akifikisha kura milioni 3 lazima atuambie ametoa wapi.
Order, order, order.
Kama kura ya Wakale ndio imepita.
Mheshimiwa Spika,
Atakwambia wewe na nani?
kwa sababu ya hiyo,
Order, order, order. Order, order. Yes, Kim.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya hiyo tayari,
Order, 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 order.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya hiyo tayari hao washaanza kutuambia hao wanajua kushinda ni ngumu. Suluhisho yenye wako nayo ni ya kuiba. Ndio sababu unataka kumuuliza hii njia yenye umeshinda nayo umeiba kura wapi? Hiyo ndio swali tu tuko nayo, na nina uhakika hii election yenye inakuja, nimekuwa nikikuwa na tashwishi na hizi survey, lakini leo survey zote zinasema William Ruto ako na asilimia 14 peke yake ya wafuasi kwa hii Kenya. Mheshimiwa Spika, Musalia, unajua kwa nini Mheshimiwa Spika tunauliza hii kitu? Musalia alisema tutajaji William Ruto na maendeleo yenye anafanya. Hapa tumekaribia Mheshimiwa Spika.
Order, order, order.
Hawa Sergeant at Arms umeweka karibu ndio wanakaa kuwekwa hapo.
Order, order bwana.
Umeweka Sergeant at Arms zaidi ya 10.
Bwana mwacha kelele bwana. Order, order.
Wewe, point of order, Mr.
Unaweka Sergeant at Arms zaidi ya 20 na wote ni heckler.
Speaker. Mr. Speaker, Mr.
Mheshimiwa Spika, na sisi tukiheckle pale.
Speaker, point of order. Point of order.
Odongo, what is it?
When you try to castigate and say that the president has got only 14% of following, In the country. If you remember very well, the opinion polls that were conducted before the 2022 general election, Raila Odinga was above Ruto. Did he win?
Haya, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, mimi wachane na hiyo.
Aliuza. Aliuza.
Musalia alituambia sisi tutaangalia tu ile kazi William Ruto ametufanyia ndio tutamjaji nayo. Nataka Mheshimiwa Spika uangalie vitu mbili. Niweke eka order hapa.
Bwana, si mna order, order, order. Kim ongea.
Mheshimiwa Spika, nataka uangalie vitu mbili hapa. Mimi nikimalizia. William Ruto alikuja akafungua barabara imetengenezwa pale. Mheshimiwa Spika.
Wewe nani? Eh. Kim endelea.
Nakwambia Mheshimiwa Spika, William Ruto alifungua barabara imetengenezwa pale. Tatizo na hiyo barabara imetengenezwa 14 years ago. Na akaweka kibao kubwa pale ya kuonesha amefungua barabara. Hiyo ni kazi ya kwanza. Mheshimiwa Spika, kazi ya pili nataka utathmini ni hii. Amefungua, anatengeneza kanisa huko State House. Sasa mimi nataka kuuliza hivi swali Mheshimiwa Spika. Wewe ukienda kwenyu nyumbani leo, uende kwa ofisi ya umma. Juu kwenyu niko sure kuna DC na chief. Ukienda kwa hiyo ofisi, upate leo chief amechukua hiyo ardhi, ametengeneza kanisa. Mheshimiwa Spika, utamuuliza swali? Ukienda kwenyu upate DC ametengeneza kanisa kwa ofisi ya umma, akwambie ni maendeleo, hautauliza swali? Sasa hiyo ndio tunangojea wakati William Ruto anakuja kwa election, tutajiulizaga hizo swali. Hiyo ofisi ya umma yenye tumempe amegeuza kanisa ama anataka kutengeneza kanisa, ako na swali ya kutujibu. Alitoa ruhusa ya hiyo ardhi kutengeneza kanisa kwa nani?
Spika,
Ni hayo tu.
Ah, wewe ulikuwa unataka.
ninatangaza.